Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, idha wudhiya ashau ahadikum, kitakapowekwa chakula cha jioni cha mmoja wenu, wa uqimati salat, na ikawa kumekimiwa swala, fabdau bil ashai, aendelee kula chakula chake, wala yajal hatta yafrugha minhu, wala asifanye haraka mpaka atakapokuwa amemaliza. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo inatuonyesha namna gani ibada ya swala inatakiwa unyenyekevu, inatakiwa khushui. Mtu anapokuwa ana njaa, sio mtu ifike wakati wa swala aseme weka chakula. Hapana, mtu anapokuwa ana njaa na ameshaekewa chakula akasikia kuna kimiwa, basi mtu huyu aendelee kula wala asifanye haraka, kwa sababu akiacha kula akienda kuswali hatokuwa na utulivu, na akisema ale kwa haraka haraka hatokuwa na utulivu katika chakula chake wala hatokuwa na utulivu katika ibada yake. Pia katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameeleza mtu anaposhikwa na haja mbili, haja kubwa au haja ndogo, pia kwanza ende akafanye zile haja, kisha ndio atakwenda kuswali, kwa sababu swala inataka unyenyekevu. Utapokuwa na haja hali ya kuwa unaswali, hutokuwa na utulivu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe utulivu katika ibada zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.